Naomba ufahamu mambo haya muhimu sana. Siku ikitokea umeota ndoto ya mlima. Namba moja, ukiota unapandisha mlima hadi juu kileleni kabisa, A, lazima utafanikiwa. B, ni kiwango cha kuongezeka kiimani au kumtumikia Mungu. Kitu cha pili, ukiona unashindwa kupandisha mlima, maybe unaanguka, unateleza, basi kuna mambo ambayo utaenda kukutana nayo kwenye maisha yako, utashindwa kuyafanikisha. Ninayekupa maarifa haya ninaitwa Pastor Philip Mbasha, nabii wa ndoto. Namba ya simu unayoona hapo ni ya kwangu. Unaweza ukanitafuta. Pia unaweza ukaandika neno niunge ukatuma kwenye namba hiyo kwa njia ya WhatsApp, na nitakuunganisha kwenye group langu la madhabahu ya maombi. Ukishare video hii utakuwa umenisaidia kuhubiri Injili na tutakuwa tumehubiri mimi na wewe. Endapo ukiota ndoto unapanda mlima na kwa bahati iliyo nzuri ukafanikiwa kwenda mpaka kileleni kabisa, yani ni uhakika kabisa lazima utafanikiwa, iwe kihuduma, iwe kibiashara, iwe kikazi, iwe kuna mapito tulikuwa unayapitia ambayo uliyakosea ufumbuzi. Ila ukiota ndoto hii basi yenyewe huthibitisha kwamba kuna mpenyo, huthibitisha kwamba kuna breakthrough. Ndoto hii unapoota inakutoa kwenye hali ya chini kwenda hali ya juu. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya kwanza mstari wa 6, utaona Mungu anawaambia wana wa Israeli, mmeshakaa sana katika milima hii ya Horeb, sasa ondokeni mwende kwenye milima mingine ya Waamori, na huko ndiko nilikoahidia baba zenu nchi yenye asali na maziwa, mkaimiliki. Hapa utaona hawa wana wa Israeli walikaa kwenye kilima kimoja ambapo mazingira ya pale yalikuwa ni magumu sana, walipitia taabu sana, lakini Mungu anawahamisha tena, anawapeleka kwenye milima mingine ambako huko watapata kurithi kile walichoahidiwa na Mungu. Pia mlima tu kwenye ndoto huashiria kwamba ni msaada wa Mungu uko juu yako, umekutangulia. Ukifanikiwa kupanda tu kwenye mlima, uwe mrefu kiasi gani. Ndio maana mtu aliyejaa Zaburi anaitwa Daudi. Daudi akasema kwamba nitainua macho yangu nitazame mlima, msaada wangu utatoka wapi? Anasema msaada wangu ukatika Bwana, yeye aliyezifanya mbingu na nchi. Wakati huu mwimba Zaburi alikuwa anauliza kitu gani kitamsaidia, akaona msaada uko katika milima, na hakukosea, kwa sababu ukiangalia hata wakati Musa alipokuwa akihitaji msaada wa Mungu alikuwa anapandisha milima. Tunaona Musa anaenda mlima Sinai, ndo anapewa amri 10 za Mungu. Tunamuona Elia akiwa anapandisha milimani kuomba. Tumemuona Elisha akiwa ni mtu wa milimani. Vile vile hata Yesu Kristo utaona mara nyingi alikuwa anaenda mlimani kuomba. Na ndio maana hata wakati yuko Getsemane anawaambia wanafunzi wake, hamkuomba nami japo lisaa, ilikuwa ni mlimani. Biblia anasema hata wale malaika wakatokea kwa umbo la Elia na Musa akamtia nguvu. Kumbe mlima kwenye ndoto huonyesha kabisa msaada wa Mungu juu ya maisha yako. Ukiona kwenye ndoto umeota unapandisha mlima lakini ukashindwa kulingana na ukali wa mlima, maporomoko, utelezi, ukashindwa. Ukiamka usinyamaze, pata nguvu ya kuomba, kwa sababu kule kwenye kilima ndiko ambako Mungu amekuwekea hatima yako. Ni mahali palipoinuliwa kikazi, kibiashara, kihuduma. Na unapopandisha mlima kwenye ndoto, sio kwamba ndo majaribu utakutana nayo, no. Mlima kwenye ndoto ni msaada wa Mungu. Mlima kwenye ndoto ni hatima kubwa ambayo Mungu amekuwekea. Mtu yeyote ambaye amefanikiwa kupanda kwenye mlima akakaa kileleni, let's say akafanya kitu chochote kwenye kilele cha mlima, kile alichokifanya juu ya kilele, mtu huyo akikifanya hicho hubarikiwa sana. Let's say umepanda kwenye kilele cha mlima alafu huko ukakabidhiwa Biblia, basi ni hakika kabisa kupitia neno la Mungu utabarikiwa sana, utainuliwa sana. Kile ambacho unakiona kwenye mlima kina majibu kwenye maisha yako. Sasa hapo inategemeana na mlima huo umeuota ukiwa na nini. Kuna milima mingine inakuwa na majani, mingine inakuwa na utelezi, mingine inakuwa ni kama ya volcano, mingine inakuwa kama ina miti imefungamana sana. Zote pia zinakuwa na maana tofauti. Kwa kama umewahi kuota mlima na haujajua maana yake, lakini nimekupatia mwangaza kwamba mlima una maana hii na unahitaji kujua zaidi na zaidi, basi unaweza ukachukua namba hiyo ya simu nikakuelekeza ili uweze pia kuifikia hatima ambayo Mungu amekuwekea mbele yako. Barikiwa sana. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Amen.